Nisaidie, siwezi rudia tena mara ingine. Ndugu yangu nisaidie. Vipi?
Ukisikia mwanamume akilia bila shaka anaumia.
Mama, mama, nisaidie. Mama nisaidie bila kufa.
Na huyu alikuwa radhi sio tu kulia mbele ya kadamnasi, bali kuomba msamaha hadharani kwa mwanamume mwenzake aliyemkosea.
Kubali kitendo yenye ulifanya, hiyo ni kizuri, kuandika kazi unaingilia familia kweli.
Nakubali. Baba nisamehe ndugu yangu. Nisamehe ndugu yangu, siwezi rudia mara ingine. Naomba tu.
Kwenye sehemu zake za siri wadudu walimtoka kiholela.
Wewe sababu gani?
Nakufa jamani.
Haya yote yakiwa matokeo ya kijakazi huyu kula uroda na mwanamke huyu ambaye alikuwa mkeo wa mwajiri wake Pascal Ouma.
Mama nisaidie mama. Mama mimi nakufa. Mimi nakufa. Mama.
Jamaa huyu alikuwa amepewa kazi ya kupalilia shamba ya mwajiri, kumbe alijiongeza kibarua.
Siwezi rudia tena. Siwezi rudia. Siwezi rudia.
Mimi nikaenda safari zangu. Baada ya safari zangu nikamaliza siku 2 peke yake, nikashuka hapa. Iko tatizo tena, ilikuwa inasikia panganga ya watu wanasema oh, iko hivi iko hivi. Mimi kama mwanaume nikaendelea na business yangu tu, nikarudi. Vimerudi nikampata kwa malasi, mimi mali nalala na huyo, hata nikashtuka sana, hata sikuamini.
Lakini hata ukimwona akilia hapa, hapo awali alikuwa mjeuri kiasi cha kwamba hata baada ya kufukuzwa na mwajiri, mkewe mwajiri wake kwa jina ya Jane alimfuata kijakazi huyu.
Vile nilifuata mfanyakazi nikapiga simu, vile nilipiga simu huyo mfanyakazi akaniambia ati wewe huwezi kazi. Nikashindwa kazi aina gani? Ati kazi ya nyumba, kazi ya nini? Hata nikashtuka sana mfanyakazi kuniambia kitu kama hayo. Nikasema sawa, hakuna shaka. Nikamwambia ambia bibi wangu arudi. Vile napiga simu huyo anashika, vile napiga simu huyo anashika. Sasa nikashindwa sababu gani?
Mzee akaamua kusaka huduma za mchawi.
Vile anieleza hivyo akaniambia unataka namna gani? Nikasema nitaka mwanamke na bibi apate nini? Apate adabu.
Ndiye akakuja kwangu, akakuja akaniuliza usaidizi, nikamwambia itamsaidia, akanielezea na nikamwambia itakusaidia. Nikamsaidia. Alafu wakati nimemsaidia nikamwambia mimi nitatuma maaskari wangu watafika pale na watapatia huyu mtu adabu.
Ashatupa heshima kwa watu wa ukoo na watu wa familia na watu wa nyumbani. Hauwezi toka na mfanyakazi kweli, hata wewe kwa wewe kweli. Inakubalika? Inakubalika kweli wa jameni? Hiyo haiwezekani. Asafari aende.
Rudia tena mara ingine. Ndugu yangu nisaidie.
Msisimko wa kurushana roho sasa ukasalia kwa uchungu usiomithili, lakini bingwa huyu hatimaye aliganguliwa na mchawi huyu. Franklin Macharia, K24, saa 1.